Poa poa.
Karibu katika Uislamu brother.
Asante.
Asante.
Mm.
Ushashukuru kabla hujaingia.
Movement yako ikuwe kidogo.
Ah. Jack, uko na swali lolote unaweza uliza?
Eh, swali yangu ya kwanza kwanza, nimesikia ukisema watu wanatazama sijui nini.
Mitulinga.
Hii mtulinga ni nini?
Mitulinga ni vitu gani? Ushaiona Actros?
Eh?
Gari Actros.
Actros.
Ile Mercedes Benz ile kubwa trailer.
Eh, ndio.
Unaona ile dashboard yake? Unaona vile inakuwa inakaa?
Oh,
Yani dereva akikalia kwa kiti inajiseti kweli kweli. Ukiwa mnono lazima ikuweke mahali pake, mahali penye unafaa kutulia. Umenielewa leo sijui?
Ashaelewa.
Nakwambia ni mchana, ingekuwa usiku ningekufafanulia mimi.
nishakuelewa.
Kwa hiyo game naijua sana kwenye vitabu.
Ah, sawa sawa.
Hata ukitaka nikudondoshee mpaka mapaipai yote nitakutolea.
Mm.
Nikuonjeshe?
Eh?
Nikuonjeshe?
Ah, sio sahi.
Nikuonjeshe?
Ah, ile base.
Mpe, mpe, mpe. Mwalimu, wimbo ulio bora 7:1 nimuonjeshe kidogo.
Naam mwalimu.
Ndakuonyesha tu. Nakwambia milango brother tumezipita. Ndakutengeneza kabisa. Yaani wewe ukifika ni kuka shachinjwa, kazi yako ni kutengeneza kachumbari na kumula tu taratibu. Ndio naonanga mimi mchungaji akija nyumbani kwangu, pastor akija nyumbani kwangu nimkuta ameketi hivi wawili na mke wangu wote, mke nampa talaka naenda. Nampa talaka kabisa. Eti mimi niko kazini, kikombe kimewekwa huko, mimi mwenyewe situmiangi kikombe, hadi mchungaji amekuja anatolewa kikombe pale kwa kabati, anamwekea chai na kuku anashika anachinjwa. Huyo si mke wangu, huyo ni home. Huyo ni home. Jackie Chirac, chukua maiki kidogo. Ile siku utaenda nyumbani kwako upate baba mchungaji ameketi kwa nyumba na mke wako, na kuna thermos iliweka pale ya wageni, wamemtolea mchungaji huyo mke, mwambie aende kwao, hafai.
Hiyo na
Soma mwalimu andiko
Wimbo ulio bora ngapi mwalimu? 7 7:1.
7:1 na kuonyesha tu brother. Jack, umeuliza mitulinga, asikiliza mitulinga ndio hiyo. 7:1 wimbo ulio bora.
7:1.
Safi.
Siti msharifu,
Siti. Unaona huyu ni mwanamke wanamuita Siti Msharifu.
jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitalawanda.
Ndio. Mitalawanda, mitalawanda. Yaani ulivyokuwa mzuri katika mitalawanda. Mwanamke ameumbwa akiwa flexible. Wewe mwenyewe useme tu umenyimwa haki yako, lakini mwanamke hajakunyima haki yako. Ameumbwa akiwa flexible. Sikiliza andiko.
Mapaja yako,
Unaona wametaja nini? Mpe maiki. Wametaja mpe.
mapaja yako,
Wametaja nini?
Mtulinga.
Eh, mapaja.
Wametaja nini? Mpe.
mapaja yako ya
Ndio.
Hiyo ndio mnaweza discuss magari.
miviringo,
Mapaja yako ni kama mviringo.
ya miviringo,
Nimekwambia sikiliza Jack, nimekwambia kuna mitulinga zingine mtu akivaa nguo alafu kale kafupi zinakaa ni kama zitaka kupasuka. Unaona? Alafu hata simu ikianguka chini hizi okota. Soma andiko.
mapaja yako ya miviringo ni kama johari, kazi ya mikono ya fundi mstadi.
Ndio. Unaona, endelea. Unaona hii ni kazi ya Muumba. Allah kaumba akakutengenezea mwanamke, ndio.
Kitovu chako,
Mpe maiki, wametaja nini?
Kitovu.
Kitovu shaikiona cha mwanamke wewe?
Ushaona wewe?
Eh?
Mchana akitembea ushaona kuna kitovu cha mwanamke wa Kiislamu?
Tovu chako ni kama lamlam.
Ah, labda vamevaa tu
Hujaiona? Mpe maiki amalize.
Bro, hii itabidi uweke mali ingine bana.
Mwalimu, kitovu chako.
kitovu chako ni kama bilauri
Unaona huyu ni mwanamke anamsifia, alafu baba mchungaji.
iliyovirigana.
Mwalimu sikiliza, huyu ni baba mchungaji ako kwa nyumba, amwambia mke wako, Roho Mtakatifu ameniambia leo tusome angalia maandiko mawili matatu ndani ya Biblia. Alafu anamsomea wimbo ulio bora 7:1. Soma mwalimu.
Kumbe anapiga mistari.
Mwalimu soma.
Hiyo ni kanzu. Inaendelea nasema, kitovu chako ni kama bilauri iliyoviringana, na isikose divai iliyochanganyika.
Ndio. Kitovu chako wewe mtoto. Ndio. Safi. Endelea.
Tumbo lako
Unaona tumbo lako. Huyu ni mwanamke anasifiwa, tumbo lako.
ni mfano wa chungu ya ngano iliyozungukwa na ugo, na ugo wa nyororo.
Safi. Ndio. Ndio. Maliza.
Maziwa yako ya mawili.
Mpe nini hapo?
maziwa yako mawili.
Oi, maziwa inakaa wapi?
Yanafaa wawili.
Siri mbili tayari.
Unaona, huyo ni mke amekaa nyumbani na mchungaji amemwambia, Roho Bwana amenitokea usiku wa leo, ameniambia we dada Mary, mimi ndio nafaa kuombea, lakini kabla sijakuombea, maandiko matakatifu yanasema wacha tusome andiko moja hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakwambia Ile siku utamkuta mke wako na mchungaji, kuna tamo sameka kwenye meza na kuna kuku uliiweka imechinjwa, huyo mke mwambie nenda zako, mwanakwenda, sikuitaki tena. Na hata Musa ukitaka andiko alimpatia mkewe talaka, nitakupa. Maliza andiko mwalimu, nishuke.
Inaendelea nasema, maziwa yako mawili ni kama wana paa wawili
Safi. Unaona maziwa yako mawili ni kama wanapaa wawili.
ambao ni mapacha ya paa.
Endelea.
Shingo yako ni kama hua mnara wa pembe.
Unaona, mpe maiki mwalimu. Hii andiko usimalize kufika hapo chini watu watakuwa washachanganyikiwa. Jackie, chukua maiki.
Uliza swali.
Wewe ukianza kusifia mwanamke kutoka kwenye mapaja, umefika kwenye kitovu, umefika kwenye matiti, umefika kwenye shingo, atakuwa anakuangalia aje? Sema ukweli na muogope Mungu na Yesu.
Ah,
Atakuwa anakuangalia aje?
atakuwa nalegea, atakuwa.
Atakuwa amelegea. Ndio nikakwambia hii Biblia tukisema tunaifungua kwenye nyumba, hata mke wako ukiniachia hapa saa hii na hii Biblia nitamtolea maandiko, haki ya Mungu kumnasua kwa hiyo mteki inakuwa ni ngumu. Haleluya. Uko tayari?
Ile verse yenye Yesu anaongeanga akiwa mdogo inawanga verse gani?
Jackie, hama kwa hii dini bwana. Hii dini hama bwana. Hii dini hama kabisa.
Siku amezaliwa.
Hii dini ipotee, ichomoka brother.
Yeah?
Huwezi pata Qur'an nafundisha vitu kama hii.
Acha niulize swali zangu mbili.
Asa kabla hujauliza swali, huyu ndugu anaenda mbali. Na nataka mwalimu apande. Hebu acha ulize swali lake mwalimu
1930.
Maliza mambo zangu, rudisha.
asikilize.
9
Ile mtoto akasema mimi
Auliza.
Anasema ashamaliza.
ni 19
Nishamwambia
Ashamaliza.
ama
Sasa kuna mwalimu anakuja kujibu, si mimi.
19 ni sura hii ni juzu, achana na wachana na
Nataka mwalimu hajasikia.
1930.
hii 1930.
Chukua mic uulize, alafu sasa ndio tukupatie nafasi ya kucheza. Umesema kwa haraka.
hajashika swali zangu.
Na
Bado hajashika
nasema hivi, mimi ni kama mwenyekiti.
Muulize tu, muulize, uliza tu.
Sawa? Lakini kuna mwalimu anatakana jibu swali lako. Sasa nilikuwa naomba kwanza ujitambulishe jina. Baada ya kujitambulisha jina, ujitambulishe na dini yako, alafu uulize swali lako.
Ndio hiyo nilikuwa natafuta.
swali zangu.
Tumia maiki vizuri.
Swali zangu.
Karibisha baba, karibisha, karibisha hiyo.
Swali zangu.
Habari yako?
Kwa
Kwa bahati nzuri unaitwa nani? Ukiitwa unaitikia?
Jolu.
Nani?
Jolu.
Nani?
Jolu.
Jolu. Muislamu Kristo.
Wacha niulize swali kwanza.
Muislamu Kristo.
Mtu swali zangu shika kwanza.
Ngoja kabla ya swali.
Kwa tunauliza.
Shika swali zangu.
Situjuane kwanza alafu uliza swali.
Mbona nauliza religion?
Achana na
Rudisha swali.
Haya, uliza swali.
Swali zangu wewe mwenyewe unaonyesha mwisho wako kama nakufa, maisha yako unapita ama yapiti.
sio mwili wewe.
Mwanadamu anapokufa kuna maisha mengine baada ya hapa akishazikwa.
Nyama yake unaingia ndani.
Nafikiri ndio swali, si kwa hivyo?
Umeshika?
Nimeshika, lakini umekataa kuniambia dini yako.
Haina shida, turudisha tu.
Dini yako umekataa kuniambia.
Umeelewa? Umeelewa mzuri lakini
Unajua ni kwa sababu gani nakuuliza dini?
shika kwanza.
Hapo kuna vitabu viwili.
Swali zangu umeshika.
Nimeelewa swali lako brother
Rudishe.
Mohamed, hebu chukua mic kidogo. Brother, swali lako nimelielewa.
Rudisha.
Ajieleze kwanza.
Baada ya mtu kukufa kuna maisha baada ya kukufa au vipi? Ndio swali lake. Lakini hapo kuna vitabu viwili. Kuna kitabu cha imani ya Kikristo na kuna kitabu cha imani ya Waislamu.
Na pia
Sasa nataka nijue, mwalimu akikujibu, anakujibu akijua, anakujibu kwa imani ya Kikristo kwa Biblia au anakujibu kwa imani ya Kiislamu maana kwa Qur'an? Ndio maana yake that's why nakuuliza brother.
ndio tujue mzuri.
Usione kama nakuuliza kwa ubaya.
Siko ubaya.
Mpe.
Haona religion.
Amesema hana religion.
Ana religion.
Nauliza swali, nauliza swali logic.
Lamba mic.
Unakaa maisha yake ndio maisha, si ndio? Kama naingia nyama yake ndani ya nini hapa, unapita life yake ama unasimamisha.
Bana, labda haieleweki sasa. Unajua kama ni eti hatuwezi approach from hizi zote.
Sawa.
Umeshika?
Nishakuelewa.
Before umjibu lazima muulize what makes you as correct counter question.
Nishakuelewa. Nishakuelewa. Waislamu hii kazi ngumu wallahi. Wallahi Waislamu tuombee dua sana wallahi.
Yangu mmesema naitoa. Ni unaamini, for example, ukipatana mtu atheist anakuambia aamini hizi vitu, muulize, do you see gravity?
Hii kazi ni ngumu. Yaani mtu anakuambia hana dini na anauliza swali la dini. Na ni lazima umjibu. Said Idris, hal yatafadhal mashkura.
Gravity huwezi ona, but you can see its effects on the environment.
Kuna maisha barsa baada ya kuondoka katika dunia.
Nakupatia, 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 nakupatia.
Alafu kuna kijana wetu hapa soja
Nakupatia mwalimu na swali.
Unaanza kelele ingine.
kileta mchezo na kuekelea unyaunyo.
Unajua wewe unazunguka zunguka sasa.
Hajazunguka. Unauliza swali.
Wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimesikia akitaja jina lakini dini hakutaja. Lakini kwa sababu hakutaja dini, na sisi tusifukue fukue dini za watu. Lakini alichouliza yeye, Ni kwamba baada ya maisha haya,
Kwa maana gravity it have some effect on the environment. The same way hizi creation na hizi color yote haiwezi toka out of accidental.
baada ya maisha haya ya dunia tunayoishi hii, dunia ya maandamano, korona, mbu, malaria, je, kuna maisha mengine kaburini?
Na mimi nakwambia usijaribu kusoma atheism books. Ukitaka materials niambie. Wako hapo.
Mpe maiki. Ndio hivyo kakangu. Kuna maisha mengine kaburini. Baada ya mwanadamu kuishi hapa duniani, namaliza.
Sio hata ya kaburini. Sio hata ya kaburini. Nyama yake unaingia ndani ya kaburi, si ndio?
Nini?
Nyama yake kama iko shika swali zangu kwanza.
Sasa utaendaje kaburini bila nyama? Haya.
Nyama yake unaingia ndani ya kaburi.
Ndiyo, sio nyama peke yake na mifupa.
Unapita maisha yake.
Ndiyo maisha hayo unaanzia pale.
Sio hata ya kaburi.
Ya kaburi unaanzia hapo. Kwa sababu hujatoa andiko na
Yaani
Niko na andiko mingi ya kukuliko huyu jamaa.
hujadhihirisha dini.
shika kwanza swali zangu.
Ninachokuambia nisikilize kwanza.
Swali zangu shika kwanza.
Hebu peana maiki.
Shika kwanza.
Haya, kabla nishike peana maiki dakika moja.
Bwana kazi kushika ni nzito bana.
Wewe unataka kubishana hata imani yenyewe huna.
Shika hapo kwanza.
Kwa sababu ungekuwa na imani ungetoa uthibitisho katika maandiko. Na umekuja kuuliza swali la kiimani. Sisi tunakubali na nitakujibu kavu kavu, na ukitaka aya nitakupa ndani ya Qur'ani, lakini imani yako hujaonyesha. Ndio nasema baada ya maisha haya duniani kuna yule mkataji wa radha ya maisha, sisi tunaita malakul maut. Atatembea kwako hata kama wewe si Muislamu, atatembea kwangu hata kama mimi ni Muislamu, atatembea kwa kina Jaki hata kama ni Wakristo.
Atheist wengi utapata hata jamii ya Wasomali mahali nakaa kuna hizi imewa affect.
Yule atakuja kuchukua amana.
Ili afadhali nitembee na Mkristo kuliko atheist.
Amana yenyewe ni roho. Roho inapotengana na mwili, mtu anaambiwa amekufa.
Kristo anasumbua.
Mkristo ni sawa, Mkristo Mkristo anaamini Mungu, lakini kuamini kwake
Baada ya kufa mtu huzikwa. Baada ya kuzikwa, huenda nyama zake na mifupa yake huingia kaburini.
sura tofauti kuliko mtu ambaye
Pale anaanza maisha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika maisha ya mwanadamu hakuna siku ngumu kama siku ya kwanza kaburini.
Ataanza kukuuliza maswali za kufanya tu.
Kwa hiyo kwa imani yetu Waislamu kuna maisha ya kaburini. Haya maisha utaenda wewe, mifupa yako na nyama yako utahifadhiwa kaburini, kisha kuna maswali utaulizwa.
Basi tena nafsi kuwa
Kisha kaburi huenda ikawa shimo katika mashimo ya moto, na huenda ikawa bustani katika mabustani ya janna. Wapi? Kaburini. Ni vile umetengeneza dunia yako. Mpe maiki.
Unasema?
Sijasema, nimeongea.
Acha shika.
Hujashika? Haya, peana maiki, utashikia nyumbani. Mada leo ni uokovu. Mada leo ni uokovu.
mada ilikuwa hiyo, mada ilikuwa hiyo.
Mwalimu amepanda hapa na mada ya uokovu, na asingepanda na hii mada huyu.
Sin about
Ni aya Qur'ani iliyokuwa imewekwa kwa lugha safi ya Qur'ani, lugha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tulia bana,
Aliyeweka Qur'ani alikuwa amepitia katika sura ya pili aya yake ya 221. Mwalimu akaanzia hapo. Na sisi tunasema kwenye dunia hii tunaishi, hebu jamaa acheni kututapeli bwana. Kututangazia kwamba mmeokoka hapa duniani ni makosa. Wakati nasoma pale nikamwambia jamaa zangu, hawa wawili ndio kaa nao, sioni kama kuna mtu ameokoka. Mpe Jaki. Amani ya Mungu iko pamoja nao.
Nayo pia.
Wewe ushawahi kumsikia Muislamu akatangazia watu wameokoka?
Hapana.
Wanaotangazia watu kuwa wameokoka ni wa dini gani?
Ni Wakristo.
Wana ushahidi wa kutosha kwamba mtu anaokoka hapa duniani?
Kuokoka hapa duniani.
impossible.
Hapa koti nitatoa. Maana hapa koti na maandiko haziendi. Wacha ikae kando. Aha. Waislamu ushaisikia akitangaza tumeokoka?
Hapana.
Jamaa wa mlango wa pili si ndio mnatangazaga mmeokoka?
Ndio.
Hii nafasi ya kutangazia watu mmeokoka mnapata wapi?
Hiyo haya umeipata sio? Kwa hiyo
Tuanze na wewe Jaki, umeokoka?
Mimi nimeokolewa, sijaokoka.
bado bana,
Hujaokoka, umeokolewa. Hujaokoka. Na hao wanaotangaza sasa hivi wameokoka, wewe unawaambia nini?
Sitathubutu kujaji mtu
Asio kujaji kwa mujibu wa mafundisho.
piga maandiko wacha uogope.
kwa mafundisho. Idrisa, acha niseme tu vile tunafundishwa.
Ndio.
Hivi ndio tunafundishwa.
Aha.
Si tumefundishwa tumezaliwa kwa dunia yenye ni watenda dhambi.
Ndio.
Na ukishazaliwa hapa tayari wewe ni mtenda dhambi.
Safi kabisa.
Na Vile mwalimu amefundisha tu mzuri, watu wanatenda dhambi Sasa ukitaka kwenda kwa njia ya Mungu, lazima utafuata, kuna vitu lazima utafanya.
Naam. sana. Asante sana.
Ambao utatenda mambo mazuri, lakini hauwezi kuwa perfect.
Na kuwatangazia watu kwamba umeokoka. Kwa hiyo nataka kauli yako leo. Hawa jamaa wa upande wa pili wenye tabia ya kutangazia watu wameokoka, maisha tulionayo hapa, wewe unawaambiaje?
Kusema kuwa umeokoka.
Stori za bangi hizo waache wale.
Sema ukweli leo, jua linatoka. Na hayo utakayosema leo Mungu atakuja kuyasahihisha siku ya mwisho, kwamba ushawaambia watu ukweli. Leo watu wakitaka kukopa kwa duka wanaingia, Bwana asifiwe, amen.
Bike leo inakaingia. Bike leo inakaingia. Hii taya ya mbele taya hii light ni ngapi?
Nimeokoka, Yesu ni Bwana, Yesu, ili atafute namna ya kuchukua deni dukani.
Taya. Bei ghali sio? Taya ni bei kali. Sababu kama kuna familia lazima ushaweka brake.
Na mwenye duka huenda akawa na imani kwamba kwa sababu amempokea Bwana huyu na ameokoka, wacha nimpe mchele kilo 2 anazotaka na mafuta ya kupikia na kibiriti.
Kuna moja nataka ninunue. Kando ya mountain. Katikati ya mountain na slim. Gani mzuri, afadhali mountain.
Hautamuona tena.
Nataka kufanya delivery.
Mbona mnatangazia watu mmeokoka mkiwa na maisha haya duniani? Unawaambiaje watu wa namna hiyo?
Ushaipatana mogi kwenye kunyang'anywa kunyang'anywa.
Kitu nasema tu hakuna mtu perfect duniani.
Mimi sinaona
Ndio. Sasa swala hili la kuokoka, wewe unawaambiaje?
Hai, pahali area ushaiogopa. Semi slim iko sawa hapa. Pahali ambayo mwenyewe unajua. Wanajaribu labda.
Idris, umeniweka kwa mtego.
Leo nataka useme ukweli. Yaani katika siku ambazo leo
Geto geto. Dandora huko Kariobangi.
Dandora unarushwa mchana, wachana hata usiku.
unatakiwa useme ukweli ni leo.
Umeniweka kwa mtego.
Karao mwenyewe ziingia Dandora.
Ingekuwa sisi Waislamu tunatangazia watu tumeokoka, hiyo ingekuwa mambo mengine, lakini nyinyi ndio mnatangazia watu mmeokoka.
Kama hajaokoka.
Na mada mwalimu kaitoa kwa ufasaha zaidi kuwaeleza watu kwamba kuna wakati kweli kuna uokovu, sio sasa. Nyinyi mbona sasa hivi mnatutangazia mmeokoka?
Leta hiyo mic. Jack, leta mic.
Hii sheria nyinyi mnapata wapi?
Kidogo tu, kidogo tu.
Jack nilikuwa na
Idris, hata nifanye hivi.
Ndio.
Hata nifanye hivi.
Aha.
Hata mimi ndauliza swali yangu alafu hii naisukuma huku mimi.
Kabla ya swali yako, leo hatusukumi maswali. Leo hatusukumiani. Nataka tufundishe watu.
Leo ni kuana hapa hapa.
Tuna tabia sisi, mada inayofundishwa badala tuizingatie mada na tupate fundisho, tunaikimbia mada. Na kama umemwelewa mwalimu alitangulia mimi, alifundisha kuokoka kweli, lakini ni wakati wa
Wa jana. Ni wakati mmeenda jana ama
Ni wakati wa mwisho.
wakati wa mwisho.
Tunashangaa saa hizi nyinyi mnatutangazia mmeokoka, sheria mnapata wapi?
Hata hebu acha nijitetee na verse fulani, tunaona umekataa.
Ajitetee na basi.
Umekataa nisipatiane pass. Okay, nisomee First John 4:3.
Haya. 4:3 Yohana 4:3. Sasa sijui ni ya kutetea ama kukataa, wacha tuisikilize.
First John 4:3. First John.
Leo mada ni wokovu, angalie, muangaliane ni macho hapo. Kaianzisha Saidi, nataka iendelee. Mna tabia nyinyi kutangazia watu nimeokoka. Ehe.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:3 inasema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ehe. Safi. Kesho inshallah utarudishiwa mashauri, hata uende msikitini ndio pazuri zaidi.
Hebu soma 3 4.
Huko kwa mashehe waliotakharaj.
Amesema waraka wa kwanza Yohana 3:4.
3:4 waraka ya kwanza.
Tumegeuza.
Amegeuza, msomee tu Jaki, mimi namwamini. Kuna wakati Jaki ikibidi kusema ukweli huwa anasema. Jaki huyo haogope sura za watu wala hatizami cheo cha mtu.
Mpaka wapi? Ini kwa pekee.
Ikibidi kusema ukweli anasema hadharani, hata jamaa wakimchukia.
Kila mtu asemi tunatenda dhambi. Hata sisi tunatenda dhambi.
Aya gani Jaki? Ama umesahau?
3:4 inasema waraka wa kwanza Yohana,
Ndio, kuna mzee wangu naomba apewe kiti, mzee wetu. Kuna mzee huwa anamheshimu sana. Hebu mpatieni nafasi ile kiti, ndugu yetu ametoka.
na kama inawezekana iletee kikombe yake alasiri ya chai.
Ya chai sio? Haya, mpatie kiti mzee wetu.
Ama uji.
Huwa tunamheshimu kwa umri wake na ni mtu ambaye ni msikivu.
Iska fadhiso, iska nenda.
Kwanza ukae peke yako pale mzee wangu. Nenda kakae pale.
Iska fadhiso kursiga iska qaado.
Na kaka mwenye kofia ya mabati huyu.
Hadhow keenaysa iska fadhiso.
Kaa namna hiyo. Si unaona basi? Ehe. Inasemaje andiko?
3:4 inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Iendelee tu kidogo.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye aliyedhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Aha. Ndio. Ndio. Hebu mpe Jaki. Ndio hiyo kakangu.
Hiyo.
Kwa hiyo watu wanatenda dhambi.
Ndio.
Kila kukicha tuna madhambi tunafanya.
Ndio.
Na mengine tunayafanya kwa siri.
Ndio.
Mengine tunayafanya kwa dhahiri. Mengine kwa kutokujua. Lakini huwa sisi Waislamu huwa tunasema astaghfirullah, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu.
Angalia order.
Kwa sababu tunatenda nini? Madhambi. Na nyie pia mnatenda nini?
Dhambi.
Yawezekanaje mtu atutangazie leo ameokoka wakati tunatenda madhambi?
Ndio hii andiko ilikuwa najaribu kueleza.
Kwa hiyo unawaambiaje wanaotangaza kwamba wameokoka?
Mimi natangaza nimeokoka.
Nataka tufute hiyo fitina leo.
Silete nijibu bana. Silete mic.
Unawaambiaje wanaotangazia watu kuwa wameokoka kwa wakati tulionao na dunia tulionao, wanaosema wameokoka, wewe unawaambiaje?
Sasa anasema
Idris, hiyo swali ni ngumu.
Mbona leo umekuwa muoga? Unaogopa nani?
mimi ndo nimeokoka.
Hebu mpe kaka mwenye nywele. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Hiyo pia wewe.
Asante. Mada leo ni kuokoka.
Sawa.
Mnakopa sana watu kwa njia ya kuokoka.
Sawa.
Kisha mnakimbia na madeni ya watu kwa njia ya kuokoka.
Sawa.
Nani kawaambia na dunia tulionao mnaokoka sasa hivi?
Biblia. Now, maana ya kuokoka ni nini?
Sijauliza hiyo.
Anakuuliza tu.
Wewe mwenyewe kwanza umeokoka?
Yes.
Umeokoka.
Correct.
Sasa wewe ndio tunataka majibu kwako.
Sasa wewe unadhani hatujaokoka. Mimi najua nimeokoka.
Wewe
Now kindly ni explainie maana ya kuokoka ni.
sijui mimi.
Haujui. Sasa unaongelea kitu hujui.
Ndio sijui, wewe ndio nijulishe sasa.
Sasa unaongelea kitu hujui.
Ndio naongea kitu sijui, wewe ndio nijulishe. Wewe si ndio umeokoka?
Hii ndio imani yako, tuelezee.
All right. Sawa.
Hii dunia tulionayo umeokoka.
Sawa. Yeah.
Andiko gani ndani ya Biblia linakuamrisha uokoke wakati huu?
Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaq.
Ephesians 2:8.
Msomee. Leo kukimbiana hakuna. Tabia ya kukimbia kimbia hakuna. Leo dhihirishia watu umeokoka, alafu wewe uokoke kweli?
Tuwe pesa.
Wewe. Na siamini pale nyumbani kama ule uko naye ako na ridhaa ya wazazi wake.
Nakwambia imani ambayo hiyo
Siamini. Lakini tangaza tu umeokoka. Sema hiyo andiko ametoa.
Waefeso 2:8.
Ehe.
Kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Ndio. Asante. Ndio. Ehe. Asante. Mpe huyo. Ehe.
Kwa maana tumeokolewa.
Mmeokolewa
Kuokolewa hiyo ni past tense.
tapata.
kwa njia ya imani.
Yes.
Wakati gani mmeokolewa?
Ausoma John 3:16.
Naipendanga iko na ukali wake.
Haya, 3:16. Twende humo humo.
Atoe maandiko kama ya pikipiki.
Kisha nirudi kivingine. We, Mohamed, kisha uningoje sasa maeneo.
Kabisa.
Nishuke kama cherehani, usikilize watu wakifura hapa. Twende sasa, ehe.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Safi. Ndio. Bali mpe tena, ndio hiyo.
Wakati tuliamini.
Wakati mmeamini ndio mmeokoka.
Kwaje?
Correct.
Sisi Waislamu kwanza tueleweke. Swala la kuokoka sisi hatuna shida nalo.
All right.
2:21 Qur'ani. Niweke msingi alafu niingie katika mazingira sasa.
Ufanyie
2:21 Qur'ani. Sisi hatuna shida hiyo. Lakini kuwatangazia watu ndani ya dunia tulionayo sasa hizi kwamba umeokoka, wakati mtu akikutumia 800 saizi kwa hiyo simu, wewe unaenda kutoa pesa na kutupa laini, kisha unatangazia watu umeokoka. Wacheni ujanja ujanja wa namna hiyo.
Ati ameokoka.
Twende sasa. Anaenda kununua unga, kisha laini hiyo anatoka Safaricom anaingia yu.
Nimeokoka.
Harudishi tena. Soma andiko ya Qur'ani, aya ya Qur'ani.
2:21 nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili
Ndio. Aha. Safi. Ili.
mpate kuokoka.
Aha. Mpe yake. Umesikia hiyo? Kumbe hata Qur'ani inakubali kufanyeje?
Kuokoka.
Wakati gani?
Sasa ndo nakuuliza.
Asante sana.
Ndo nakuuliza swali. Eh? Umesema sisi saizi hatujaokoka.
Ndio. Naam. Ndio.
Unasema it is wrong sisi kusema tumeokoka.
Ni uongo kabisa.
Sasa nikakuuliza kuokoka ni nini, ukasema haujui.
Naam. Naam.
Nikakutolea verse Ephesians 8 inasema tumeokolewa kwa imani.
Ndio. Mmeokolewa wakati gani kwa imani?
Kwa tume is Present tense.
Hebu mpe hiyo nikufundishe kitu.
Sasa wewe unataka kunifunza Biblia na uamini.
Na kufunza Biblia hadharani leo. Watu wakiona, mpe hiyo.
Kubali Yesu basi. Kubali Yesu basi.
Petro wa kwanza 1:5.
Utaki kufunzwa Biblia?
Wewe nikikwambia mimi sijui sina kutega wingio. Wewe unafikiri sijui? 1:5 Petro wa kwanza. Wewe usifikiri mimi sijui. Kisha katana na Biblia hiyo. Halafu kuna vipimo wewe nitakupima. Hivyo ndio vitaongea ukweli kama umeokoka wakati tulionao. Inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Petro.
Hebu mpe kwanza kakangu. Unaamini Biblia?
100%.
Ikisema Biblia utakuwa mwepesi wa kubishana ama kukubaliana?
Biblia ikisema imesema.
Ikisema imesema.
Ya, na wewe ikisema utakubali.
Baada ya kusema mimi nitakubali andiko litakalotoa.
Na yenye nitatoa.
Utatoa, mimi nitaangalia.
Sawa. Sawa, wewe uko. Sawa.
Mimi nitaangalia kwa sababu imani yangu, subiri, wewe unanitega na wewe unamtega mwingine nani?
Sawa. Tuamini.
Wewe, mimi nasema Qur'ani ikisema nitakubali 100%.
Okay.
Lakini Biblia kuna yale nitakubali, kuna yale nitakataa.
Sawa.
Sio kila neno la Biblia mimi nitakubali, mengine nitakataa.
Sawa. Sawa.
Hiyo naikubali hiyo. Soma andiko hiyo.
Sawa.
Aha.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:5 nasema, akae rada sasa hivi.
Twende. Aha. Akae rada sasa. Anisikilize kwa upana. Aha.
Aruke fiti 10.
Twende.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Mpe. Mimi nakubali kwamba nalindwa na nguvu za Mungu.
Yes. Sawa.
Wewe unakubali hilo?
Yes.
Nani ako na kalamu?
Yes ndio kukubali ama kukataa?
Hiyo ni kubali je.
Asante sana.
Mzingi. Kuna
Twende sasa. Ehe. Nisikilize vizuri ninakokwenda. Twende.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Safi. Mpe. Kumbe sababu sisi ya kulindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini?
Ukitaka chukua.
Si nyinyi, sisi imani.
Ukitaka chukua.
Nyinyi kwa njia ya nini?
Imani.
Unakubali hiyo?
Yes.
Asante.
Na usijete hapo.
Maliza sasa. Twende sasa. Aha.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari.
Safi. Teremka. Nini? Rudi taratibu. Leo tunamkamua mtu taratibu, hatuna haraka.
Pole pole.
Rudia taratibu. Ehe.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa ajili ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari.
Safi. Twende. Ehe. Mpe. Kumbe haya yote tunayafanya ili tupate nini?
Ama
Wokovu.
Ambao wokovu huo uko tayari, sio? Kipengele chenye utata. Maliza sasa. Ehe. Ndio.
Wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ehe. Ehe. Ndio. Mpe sasa.
Sawa.
Sawa nini?
Kuna shida hapo?
inaitwa oxymoron.
Hakuna shida.
Unaangalia?
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Wewe unaona shida?
Hii Bible ametoa inaitwa oxymoron.
Shida iko wapi?
Hakuna shida. Haya,
Ukisema jack ni mweupe na ni mweusi wakati
Kwamba sisi tunalindwa kwa nguvu za Mungu, sio?
si nyinyi.
mmoja. Jack ni mweupe
Sawa, nyinyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu, sio?
Wewe unless uokoke.
either one of them.
Namaliza, nyinyi si mnalindwa kwa
Yeah.
Kuokolewa
nguvu za Mungu
Correct.
tumeokolewa, lakini wakati wa oxymoron.
ili mpate wokovu. Wakati gani? Tangazia watu kwa mujibu wa Biblia.
Huwezi sema I cannot be a mother and a mother, father and a father to myself.
Ili tupate nini? Soma.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Soma andiko.
Hiyo kanisani utapata.
Yeye ameshika
Lazima uje kwenye madrasa ya Nabii Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Hapa ndio kunafichuliwa vitu vilivyofichwa. Soma sasa hiyo.
Na wekewe kikombe ya uji ikiwezekana.
Na kahawa akipenda achanganye pamoja na uji, au sio?
Kahawa kichwa karibu.
Rudia kipengele cha mwisho. Aha.
Nani wache nipige yote nikae.
Piga yote, mpe raha huyo.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa ajili ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati
Ndio. Safi. Ehe. Ndio. Ehe. Wa
wa mwisho.
Sasa kuna shida hapo.
Wokovu iko tayari.
Nasema hapo kuna shida.
Hakuna shida.
Kwa hiyo kuna wokovu uko tayari, sio?
Ukimaliza
Correct.
Hakuna shida.
mchango iko ukimaliza
Correct.
Wakati gani huo?
Maya, ukimaliza usifunge kama
Itafunuliwa wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Kumbe wakati wa mwisho kuna nini?
ile inajaza hapa vumbi kama inakuwa kama
Kutafunuliwa.
Hii sheria ya kuwatangazia watu mmeokoka saa hii inapata wapi?
Tulia, tulia, tulia mzingi.
Haya.
Siku ya mwisho ufunuo, tutafunuliwa, tutapata wokovu ambao utafunuliwa wakati ya mwisho.
Ndio. Waislamu takbir.
Haya,
Huyu ndio subiri sasa.
soma
Huyu ndio kaanzisha hiyo mada.
John 3:17.
Sasa sisi tushamaliza.
Tulia.
Hebu ngoja kidogo.
Wewe unajua
Nataka kwako jambo moja,
Biblia nimesoma hiyo nilikuwa
okay.
nisikize vizuri.
inanichanganyanga mimi.
Hiyo andiko unaikataa?
Nikasoma verse 2. Hii
Siwezi kataa.
Na mimi sijaikataa.
ukienda kwa wakati uliokolewa
Sawa. Sasa kwa
Sasa tunaenda wapi tena?
translation.
sababu tulia,
Kwa hiyo wote tumesoma leo.
Enda angalia Lexicon Bible, utafute hizi andiko inaongelelea future tense, si wakati ulipo, sababu kuokolewa
tulia, tulia mzingi. Biblia
Changanya.
inaji answer. The Bible answers
inaokoa wakati
Sema
itself the Bible.
ajali utapona.
inajichanganya.
Changanya hiyo ni Quran.
Inajichanganya.
Faith wanasema I pass.
Sawa? Na tunaamini, tulia, tulia.
Andiko
Kwa Biblia tunaamini vitu ngapi?
Vitu tatu.
Ya kwanza tumeokolewa.
Ndio.
Sawa. Ya pili tunaokolewa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Ya tatu tutaokolewa.
Wakati gani?
Hiyo ya mwisho sasa.
Kwa hiyo Biblia ishamaliza kazi.
Now, tulia. Kulingana na Biblia, ukiamini sahihi unaokolewa sahihi.
Hebu kidogo. Ampe tu maiki. Hatuna shida, mpe maiki.
Sawa.
Mpe maiki msomaji. Tayari. Wewe unataka kubishana kitu kiko wazi. Ushasema na Biblia ishatauka kwamba wokovu ni wakati wa mwisho. Leo sisi kuambia kwamba tabia ya kutangazia watu kwenye ploti kwamba umeokoka, achaneni nazo.
Nimeokoka.
Biblia inakataa kwamba wokovu ni wakati wa mwisho. Mpe mzee wetu kwanza nimsikie. Mzee, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pamoja pia.
Hebu Jaki, mpishe mzee kidogo na maandiko ayaone. Mzee, hebu tangaza jina lako leo.
Mimi ni David Ochieng, nimeokoka.
Wewe tena unaingia kwenye matatizo. Wewe umeokoka?
Nimeokoka.
Naomba andiko ndani ya kitabu cha Biblia linalokufanya ucheni uokoke.
Kuokoka.
Kabla ya kuokoka, naomba andiko linalokufanya mzee utangazie watu kuwa umeokoka ndani ya Biblia.
Wakati Yesu alifufuka,
Huko sasa tutaenda, mimi ninachozungumza, wewe si umeokoka?
mimi nimeokoka, mimi kiumbe kipya.
Mimi sijaokoka. Sawa? Sasa wewe ndio umeokoka. Andiko gani limekufanya wewe uokoke?
Ameweka kwa gari. So usisonge songe sana.
Wacha tusome Mathayo 28
Mathayo 28, ya kumbe unalo, ehe. 28 ngapi Mathayo?
18.
18 10 28 18 Mathayo. Hiyo ndio umeokoka. Msomee mzee. Yaani kumbe tunamaliza bando hapa, kuna mtu ameokoka hapa. Na ulikuwa umenyamaza tu kijana akiteseka hapa. Hebu soma hiyo haya.
Mathayo 28:18.
18 inasemaje?
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Nimepewa nini? Ndio. Aha.
Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Kuwa twende. 1, 2, maliza. Ehe. Safi. Na safi. Aha. Wadahali. Mpe mzee wangu. Hiyo ndio inakufanya uokoke.
Tena
Kauliza, hiyo ndio inakufanya uokoke.
kufuata sheria ya Musa
Kabla ya sheria ya Musa, twende vizuri. Kwa andiko hilo mzee ndio linakufanya uokoke. Yusufu, tulia hapo. Pamba itamrudia mkulima sasa hivi.
Huyu asimchanganye.
Narudi kwako mzee, wasikuchanganye hao. Kwa andiko hilo ndio linakufanya uokoke.
Hiyo nimefanya nimeokoka, hata kufuata sheria ya Musa 10.
No, huwezi.
Kabla ya Musa 10 umetoa andiko la Biblia Mathayo 28:18, sio?
Mfuate mimi. Mzee.
Kwa andiko hilo ndio linakufanya uokoke.
Anataka huyu mzee. Juu anajua huyu mzee hayuko fiti.
Kuokoka unakuwa kiumbe kipya.
Sijauliza unakuwaje, nauliza hivi.
Wewe tuende huko
Kwa andiko ulilotoa hilo ndio linakufanya wewe uokoke?
Mimi ukinitaka,
haujawahi shika mic.
Hiyo ndio inafanya nimeokoka.
Hilo andiko hilo.
Haujawahi shika mic.
Na unatangazia watu kwa ploti.
Tupange mada.
Zi.
Kwa kijiji pale unaambia watu umeokoka.
Ona, ambia
Mimi nakwambia
Pale
huyu,
hata yako chai.
kazini unapoaminiwa unasema umeokoka.
tulia. Ambia huyu aende ashike mic, aongee vile huwa
Kwa andiko hilo.
Wakati Yesu alifufuka,
anaongea. Huwezi kutoa
Huko sitaenda. Sasa mzee, nataka nisaidie kitu.
Mzee, elewa. Swali aliuliza liko sawa.
Umeokoka kweli ama unadanganya watu?
Jibu alitoa Alex na amemchanganya.
mimi nimeokoka,
Exactly. That
Tunakubaliana.
Una uhakika umeokoka?
is the point. Sasa
Tunasema Alex amempoteza mzee.
mimi ni kiumbe kipya.
Jibu yako sawa.
Una uhakika?
unajua kwa nini mzee anataka kuongea na mzee?
Ya kale unawacha kama ulikuwa mtu ya kunywa pombe, mtu ya
Juu mzee hayuko fit in terms of scriptures.
Ndio Alex
usharati.
Now,
atakusaidia.
Una hakika mzee umeokoka?
anachukuanga weak point alafu chukua huyu
Una uhakika?
Hiyo ni straw man.
Mimi nimeokoka kwa sababu niliwacha maneno.
enda aulize.
Sababu hiyo wacha, nauliza una uhakika umeokoka?
Si lazima nijue kila kitu.
Mimi nimeokoka.
Ndio.
Una uhakika?
But pia huwezi nichanganya.
Mimi ni kiumbe kipya.
Vile huyu anachanganya, huwezi.
Mpe huyo sasa nikupime.
Umesikia vile?
Marko 16:16.
Nini?
Wacha tumpime mzee.
Kama unga.
Presha yake inaishia wapi na uokovu? Kisha kaa vizuri mzee, nisikilize vizuri.
Uislamu ni uongo.
Inasemaje Marko 16:16 Marko.
Marko 16.
Hebu mpe kwanza mzee.
Hiyo.
Mzee, unakubaliana na Biblia wewe?
Biblia naamini.
Marhaba albal.
Eh?
Naamini Biblia.
Wewe una tabia ya kubishana na maneno ya Mungu?
Kama hapana. Sema hapana.
Sina hiyo.
Huna hiyo tabia. Kwa hiyo yale yatakayosema wewe utakubali.
Hiyo na kubatizwa wataokoka.
Nitakubali.
Asante, tumeweka mkataba. Soma sasa. Hakuna kuvunja mikataba. Inasemaje?
Marko 16:16.
16, anzia pale tupime damu.
Aaminie na kubatiza, aaminie na kubatizwa ataokoka.
Ehe. Ndio. Anzia 15, mpe raha mzee.
Sawa.
Anzia 15.
Akawaambia, endeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe. Safi. Ehe.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Mpe.
Ataokoka.
Aaminie na kubatizwa ameokoka ama ataokoka?
Kweli, angalia, kuna ile
Ameokoka.
Rudia tena, rudia tena andiko. Hapa ndio matatizo haya.
Kiswahili.
Rudia tena, rudia tena.
Leta kitabu Kiswahili.
Ehe.
Aaminie na kubatizwa
Ndio. Ehe.
Hiyo ni future.
ataokoka.
Mpe mzee.
Hiyo si future tense.
Ataokoka.
Aaminie na kubatizwa atafanyeje?
Ashaokoka amesema.
Ataokoka.
Wakati gani huo?
Si ndio? Si akibatizwa.
Ukibatizwa ukuamini utaokoka.
Utaokoka, sio? Mpe sasa aendelee, tukupime maji na presha yako na sukari yako inaendaje?
Pia andiko
Twende.
na pia majani.
Twende.
Asiamini atahukumiwa.
Twende sasa. Na ishara hizi ndio
Na ishara hizi zinafuatana na hao waaminio.
mpe. Kumbe ishara hizo zinafuatana na watu waliofanyeje?
Waaminio.
Waaminio.
Wewe umeamini?
Naam.
Ha?
Warada.
Mimi naamini.
Asante. Wote tupime maji na mafuta tuone atakaaje. Twende sasa. Ehe.
Usisahau majani.
Asante sana, asante kwa maji shekhe wangu. Musa niekei. Una tabia Musa ya kufungua maji yangu.
Awache.
Na kuna siku hiyo unaona?
Tunamshika.
Asema andiko. Ehe.
Inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
Ndio. Safi. Kwa jina la Yesu. Mzee, watu huwa wanatoa pepo kwa jina la nani?
Pepo toka. Na Yesu.
Ya Mungu.
Wewe si umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Huwa unatoa pepo?
Aya.
Mimi naombea wagonjwa wanapona.
Arudia tena andiko. Hapo hakuna kuombeana. Arudia tena.
Mzee anataka kuruka.
Ndio tunakupima mzee, presha yako inaishia wapi na sukari. Twende.
Na pia majani.
Inasemaje?
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Safi. Hebu mpe kwanza hizo ishara tutakazosoma, si zinafuatana na wale walioamini? Si ni kweli?
Ni kweli.
Wewe si umeamini?
Mimi nimeamini.
Asante sana. Soma sasa. Ehe.
Mzee anaangalia na macho kisungura.
Ako vizuri. Naam. Ehe.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Ndio. Mpe sasa kwa jina la Yesu hao waaminio watatoa nini?
Pepo.
Pepo.
Wewe ushaitoa pepo?
Pepo toka.
Iko wale wameokoka wanaamini wanaambia.
Wewe kwanza ushawaitoa pepo?
Mimi nimeshawahi kutoa pepo.
Wewe unatoa pepo wakati wewe mwenyewe unao?
Unaenda?
Naambia mtu
Hey, wewe mwenyewe unao kibao. Wewe unatolea wenzako wakati wewe mwenyewe unao. Hebu soma hiyo andiko twende. Hatari sana, ndio.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Ehe. Safi. Mpe tena.
Ile oriboyante hiyo.
Watasema kwa lugha.
mpya.
Naomba leo useme kwa lugha mpya hapa.
Nielekea mazingira.
Niseme kwa lugha mpya.
Si umeokoka wewe?
Mimi nimeokoka.
Si umeamini?
Naam.
Ongea Kisomali.
Na ishara hizo zinaenda na walioamini.
Naam.
Naomba leo zungumza lugha mpya hapa tusikie.
Ongea Kisomali.
We don't force Rabi Sandofia. Rabi Rabi Sandofia. Rabi Rabi Sandofia. We don't force Rabi Sandofia.
Peana maiki. Ay, peana maiki. Rudishie. Hatuambie tafsiri ya maneno uliyosema.
Mzee anasema ameongea.
Leo mkutano umeingiliwa. Yaani leo disco limeingia Masai. Hey, mzee, umeongea lugha mpya sio?
Nimeongea lugha mpya.
Asante, tafsiri yake tuambie hayo uliyozungumza. Wewe umetutukana.
Acha.
Ulikuwa unatuambia nini kwa Kiswahili?
Mimi hata sijaelewa.
We don't force if you
Hiyo ni gani hiyo?
kibao ya Mungu utatoa pepo, utaombea wagonjwa watapona.
Haya, mpe tena mzee ameongea lugha mpya. Twende tena kipengele cha pili.
Watasema kwa lugha mpya,
Leo disco imeingia Masai, twende. Na mpe.
watashika nyoka. Hebu tulete chura.
Wewe huwa unashika nyoka.
Nyoka sijawahi.
Hujafanyeje?
Sijawahi.
X kwamba wewe hujafanyeje?
Hiyo ni gani hii bana?
Narudia tena. Ishara hizo zinafuatana na waaminio, sio? Wataongea lugha mpya. Si umeongea hapo hiyo lugha ya kutufunga macho? Sawa eh? Na hao waliokoka watashika nyoka. Ushawaishika nyoka?
Bado.
Uongo huo wa kwanza. Twende kipengele kingine. Maliza. Ehe.
Lugha anaongea, pepo anatoa, nyoka hataki kushika.
Lugha ya kutudanganya hiyo. Tena mzee mjaka anaongea Kijaluo. Twende sasa.
Na hata
Ndio.
wakinywa kitu cha kufisha haitawadhuru kabisa.
Ndio. Mpe sasa. Waliokoka hata wakinywa sumu haitofanyeje?
Haitawadhuru.
Uko tayari tukupe sumu wewe, serikali isituingilie? Narudia tena, hiyo ni sumu ya panya tumeitengeneza kwa ajili ya watu wameokoka. Sawa mzee? Chukua maiki mzee, mpe maiki. Hiyo ni sumu ya panya. Tunaomba serikali isituingilie. Tuna testi, mzee ameokoka, tumpe sumu. Biblia inasema hata akinywa kitu cha kufisha hakitamfanyeje?
Tunasaidia shetani kazi yake.
Eh?
Haitawadhuru.
Sasa fungua mdomo uwekewe sumu leo. Serikali itatuvumilia. Tuna testi, unasemaje? Waislamu takbir! Fungua mdomo mzee, uwekewe sumu. Au simpe maiki. Uko tayari mzee kufa kwa ajili ya Yesu?
Mimi nataka huyu.
Chukua maiki msomaji, chukua maiki. Mpe mzee. Mzee, zungumza ukweli. Uko tayari leo kunywa sumu? Fungua mdomo.
Leta, mimi niko tayari.
Naomba mzee ufungue mdomo, serikali tuvumilie. Tuna testi kama kweli waliokoka. Hebu rudisha maiki, rudisha maiki.
Jakoya.
Wewe uko tayari kwa sababu zako maalum.
Wacha ndio.
Unajua? Hebu mzee uko tayari? Uko tayari kunywa sumu? Eh? Mzee sema Waislamu takbir. Wanatangazia watu wameokoka. Leo Yesu anasema wenye kuokoka watasema lugha mpya. Mzee akatufunga funga hapa. Wanaweza kushika nyoka, mzee akasema sijawahi. Na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitowadhuru. Hiyo ni sumu mzee. Unasemaje? Fungua mdomo. Mzee unasemaje? Inna lillahi, inna lillahi. Mimi nasema kuokoka kwa wakati huu hamna. Na kama kuna mtu ako tayari, huyu unajua kuna sababu zake. Kuna watu tayari maisha imewasukuma, anataka tuondokee hapa, Alafu wewe, kuna watu tayari wameshajikatia tiketi kwamba wakati wote nataka kufa, anataka sababu itokee hapa.
Alafu baadaye watulaumu.
Sasa sisi hatuko tayari kwa sababu hata wewe hujaokoka. Waislamu takbir! Hii tabia ya kuambia watu mmeokoka mnatoa wapi? Nani kawaambia mtangazie watu mmeokoka katika hii dunia tunaoishi? Ndio unaona mzee kasema hizo zote nitafanya. Hapa kwa kunywa kitu cha kufisha siko tayari kuacha watoto wakaitwa mayatima na mama watoto kuitwa mjane kwa sababu ya uokovu. Mimi hiyo sitokunywa, na hii mambo ya kuokoka hii sio kweli. Haya ni maneno ya kupangapanga, hii ni maneno ya kutaka kuaminiwa, hii ni maneno ya kutaka kujisafisha, watu waonekane ni watu wa maana katika hii dunia, kumbe hamna chochote. Huu ni mambo tu ya kupangapanga. Uokovu ni wakati wa mwisho kwa mujibu wa Qur'ani, hiyo haina shida. Waislamu, nirudi kwenu dakika moja, nirudi kwenu dakika moja. Leo Saidi kalianzisha la uokovu, kaanzisha yeye hivi, alafu kaniachia kazi. Kisha jamaa anasema nipeni nikunywe sumu. Wewe hatuwezi kukupa sumu. Haya ni matatizo. Ilikuwa saa ngapi hiyo?
Ilikuwa saa 6.
Yesu akiwa wapi?
Alisulubiwa saa 6.
Akiwa wapi?
Akiwa msalabani.
Anamlilia nani?
Eloi, Eloi.
Lama sabakthani.
Elohim.
Akiwa hai ama amekufa?
Yesu alikuwa hai.
Saa ngapi?
Kuanzia saa 6 hadi saa 9.
Marko kasema shughuli iliisha saa ngapi?
Alisema alisulubiwa saa 3.
Marko anasema shughuli ilikamilika saa 3.
Saa 3. Lakini hiyo translation.
Mathayo anasema saa ngapi?
Wacha tena kuangalia kwa Kigiriki. Hiyo hii translation.
Asante sana kwa Kigiriki. Kaangalia Kigiriki. Wewe 10:39 Matendo. 10:39.
10:39 inasema hivi mwalimu. Kitabu chake ni cha Matendo ya Mitume 10:39 inasema hivi.
Cha Matendo ya Mitume. Nikuvuruge na msalaba inasemaje?
Huyu hatujui.
Ndio.
Nasi tu mashahidi ya mambo yote.
Alex anasoma na huku anasikiliza andiko. Funga kitabu.
Inasema hivi.
Alex, funga kitabu. Sikiliza hiyo. Naomba ufunge kitabu, tunadili na wewe.
Inasema mwalimu, nasi tu mashahidi ya mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua kwanza Yesu,
Safi. Safi. Ehe. Safi. Maliza. Ambaye mtu huyo kwanza kitendo kilichotumika ni cha kumuua,
kisha wakamtunika juu ya msalaba.
kisha ndio Mpe sasa.
Anayo.
Huyo nani huyo?
Huyo ni Petero anaongea.
Anasemaje?
Anasema walimuua Yesu
Baada ya kumuua walimpandisha wapi?
kwa msalaba.
Akiwa hai ama akwisha kufa?
Sasa unafaa kuelewa anaanza na kusema walimuua Yesu, alafu ndo anasema walimweka kwa msalaba.
Kabla nielewe. Baada ya kumuua wakampandisha wapi? Kwa hiyo akiwa kwa msalaba ako hai ama amekufa?
Kama niseme kuna makarao waliwa alikuwa anaitwa nani? Ojwang, sawa? Walimuua Ojwang, sawa. Alafu nizidi kusema walimuulia kwenye akiwa ndani ya sel. Sasa
Nasema hivi, hapo hakuna mambo ya ujwani. Anapozungumziwa hapo kwamba kitendo kilichofanyika mwanzo ni cha kumfanyeje kwa mujibu wa Biblia,
okay, kwanza anaanza na kusema walimuua Yesu, alafu anasema nini?
Walimuua. Hebu rudia hiyo andiko nisikie chuoni huyo.
Walisulubiwa.
Rudia tena.
Mwalimu, tatizo unafundisha mwanafunzi ako
Msalaba ni ubabaishaji. Hapo anasoma vitabu. Soma hiyo. Aha.
Inasema hivi, nasi
Safi. Ndio tu
tu mashahidi.
Mpe hao wanaozungumza ni watu wamesikia ama wameona?
Huyo ni Petero anaongea, alikuwa
Ameona ama amesikia?
ameona yeye mwenyewe.
Kati ya wewe na Petro nani atasema kweli?
Kati ya Petro na Muhammad nani atasema kweli?
Kati ya aliyeona na wewe uliosikia nani atasema?
Na ukiuliza kati ya Petro na Muhammad nani atasema kweli?
Inna lillahi.
Sababu Muhammad kama mimi si
Mpe sasa nikuvuruge. Soma hiyo andiko sasa.
Inasema mwalimu,
Sasa napiga ile masaa yangu ya kuvuruga sasa. Twende. Aha.
wakati wa alasiri inasema nasi tu mashahidi, nasi tu mashahidi ya mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu,
Wakati wa alasiri safi. Ndio. Ehe. Ndio. Twende. Ehe. Ndio. Twende. Ehe. Maliza. Ambaye kitendo cha kwanza ndio
ambaye walimuua Yesu
yaani Yesu kafa hapa chini, kauliwa hapa. Ehe.
wakamtunika
Kisha baada ya kufa wakampandisha
juu ya msalaba.
juu ya msalaba akiwa amekufa.
Haya, hiyo ni version hii, acha nisome hii version.
Usimpe maiki. Apeane maiki dakika moja tu.
Nasi ngoja hata nimalize. Nasi ni mashahidi wa yote aliyofanya katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, naye walimtundika mtini na kumuua.
Peana tu dakika moja, dakika moja. Mpe sasa. Hiyo utaenda kusoma nyumbani huku anayo.
Sasa hiyo ni version tofauti na hii.
Mpatie huyo. Peana maiki.
Sasa hii wanasema walimtundika mtini ndio wakamuua. Hii inasema walimuua ndio wakamtundika mtini.
Peana maiki sasa.
Tena anasoma simu, si Biblia.
Peana maiki.
Hiyo ni simu aliyotengeneza yeye mwenyewe.
Peana maiki. Msomaji chukua maiki.
Hii ni kitabu aliye.
Inna lillahi.
Yani mwalimu,
Swala la msalaba wewe, Kumbukumbu la Torati 21:22.
Kumbukumbu la Torati 21:22 nasema
Wacha ni ukoroge msalaba. Twende.
ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kuuawa,
Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kuuawa, endelea.
akafa, mwili wake.
Akafa mtu yule,
Mwalimu 21:22 nasema hivi, 21:22, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa,
22, twende. Aha. Nao ehe, ndio, twende. Mtu yule akauawa, ehe, safi, maliza, ehe, ndio.
nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima mtamzika siku hiyo hiyo.
Kwa nini? Ndio, maliza, maana
Maana kwa maana aliyedundikwa juu ya msalaba, aliyedundikwa juu ya msalaba, aliyedundikwa juu ya msalaba amelaaniwa na Mungu.
safi, ndio, ehe, maliza, Usimpe maiki, usimpe maiki.
Ngoja. Hata Paulo mwenyewe ana confirm.